Sisi tumesoma kwenye mitandao kama nyie, na kwa sababu polisi mpaka leo hawajaonyesha hawa viongozi wako wapi, na hakuna mwanasheria wala kiongozi wa chama ambao tumewatuma kule waliyefanikiwa kujua angalau wako wapi. Na Mheshimiwa Lissu kwa risasi alizopigwa 38 Dodoma mwaka 2017 anatumia dawa kila siku, amekamatwa. Wasaidizi wake mpaka sasa hivi wanazo dawa zake ambazo anatumia kila muda, hawajajua yuko wapi, hawajampatia dawa, hajatumia hizo dawa. Wamekamatwa jana hao. Baada ya kamata kamata hii, alfajiri ya leo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alipanda ndege ya kwanza kwenda Mbeya kwa lengo la kwenda kukaa na jeshi la polisi Mbeya ili waweze kujadiliana, aweze kujua sababu ni nini na aweze kuona viongozi wetu hawa ambao toka wakamatwe jana hatujui waliko, aweze kuona wako wapi. Amekwenda Mbeya. Aliposhuka Mbeya amekamatiwa kwenye chumba cha VIP kwenye uwanja wa ndege wa Songwe Mbeya. Wamemchukua pale, kulikuwa na mawakili, kulikuwa na wanachama ambao wameenda kumpokea, wameondoka naye na msafara kwa mbio. Hawakujua mpaka sasa hivi mwenyekiti wa chama amepelekwa wapi, naye hatujui baada ya kukamatwa amepelekwa wapi. Sisi tunajiuliza kama chama, hivi hawa polisi kama wamekamata viongozi wetu hawataki mtu mwingine yeyote aende akajadiliane nao, aende akaulize, akajua viongozi wako wapi? Na kama tulio nje tunaweza tukauliza na tukajadiliana kama viongozi, kwa nini kila anayekwenda anakamatwa? Kwa wanataka viongozi wetu wasijulikane wako wapi, wanafanywa nini, na wanataka sisi tukae kimya bila kufuatilia viongozi na wanachama waliokamatwa wako wapi.